Will never unite this country. And calmness does not mean unity. Wacha mi nichangie kidogo. Nataka kuchangia kidogo na nataka niseme kwamba
Na wanyamaze.
Nataka kuchangia na nataka kusema kwamba kwanza niambie, I know the majority of people who are here are people who are anti-government. The majority. Almost 95%. So wale watu ambao mko anti-government, I will not abandon you. Mimi sitawaacha. I will stay with you. And I'm in opposition. And mine is to question the policies of this government. Kitu ya pili, ningependa kusema kwamba nilikuwa natarajia kwamba leo kama bunge tuwa tunajadili mambo ya muhimu kwetu. Mambo kama SHA ambayo inahusu afya yetu, na niko na furaha rafiki yangu amejaribu kuongea hiyo. Mambo kama ya elimu, mambo ambayo yanatuhusu kama sisi watu wa chini. Lakini tumeacha kuongea mambo ambayo yanatuhusu, tunaanza kuongea vile wakubwa walikutana. Tunaanza kuongea vile wakubwa walikutana kusameheana. Tumeanza kuongea kujadili mambo ya vile wakubwa walikutana kusameheana. Let me say this, to unite this country, you don't need two people to do a handshake to unite the country. What you need to unite this country is to deliver in health, to deliver in agriculture, to deliver in education. Those are the things you need to do to unite the country, not a handshake. A handshake will never unite this country. And calmness does not mean unity. You have to deliver on your promises in order to unite the country. You have to deliver on your promises. Na hii mambo ya handshake na hii signing of MOU leo, I'm wondering why it is news. I'm wondering why is it news in Kenya? Yet we always have a handshake after every election. Even after 2027, we shall have another handshake. Baba will do another handshake with somebody who will have won the election. Ile handshake imetushinda tu kufanya ni ya AU peke yake. Kwa sababu tumejaribu kutafuta huyu jamaa wa AU hapatikani, yeye hataki mchezo. Lakini hapa Kenya, after every election, Baba must do a handshake. I'm telling you, even in 2027, he will do a handshake. That is why kwa speech yake leo ameweka disclaimer kubwa kwamba, I am quoting him directly. Ameweka disclaimer ya kusema this is not a political pact for 2027. Yaani ameacha mwanya ya kufanya handshake na mtu mwingine. Ameacha mwanya ya kufanya handshake na mtu mwingine. So I'm wondering why it is news. And it is something we are used to, it happens after every election. Ni vile tu hii ilichelewa, hii ndio imechelewa sana. Imechukua 2 years. But handshake inakuanga after every election. Na hiyo handshake ikifanyika, sisi wafuasi wa Raila huwa tunasherehekea vile kuna sherehe leo. Hiyo sherehe huwa ina last some few months, alafu tunaanza kulia. It is just a cycle, a very predictable cycle. So I don't know why it is news today. People are celebrating, sijui people, others are sad. Just be like me. I'm not sad, I'm not celebrating.
Yeah, you are a patriot.
Yes. I am a patriot. Thank you, my brother. And I am a Democrat.
Yes.
So it is not news. Lakini ile kitu nataka tuulize, na nilikuwa nangoja siku ile baba ataingia kwa serikali, kwa sababu mimi hapa huwa simpigi baba na huwa siulizi baba mambo ya serikali. Lakini leo nataka kuambia baba, juu sasa ameingia kwa serikali, Ameingia kwa serikali, ile promise alipeana 6000 per month ianze kuwa implemented
Patriot.
ama namna gani? Si ako kwa serikali sasa? Kwanza baba ndio anashikilia hii serikali. Juu Ruto ako in a vulnerable position. So ule mtu atadictate hii serikali for the next 2 years. Ule atadictate hii serikali ni Raila Amolo Odinga. Ile kitu Raila atasema ndio kitu Ruto atafanya. So baba asitudanganye saa hizi hatakuwa na power. Aanze kuimplement mara moja 6000 to the most vulnerable families. Me, I don't need it. But there are families in this country ambazo yeye mwenyewe aliziangalia na akapromise, akawa promise 6000 per month. Na baba aanze kuimplement mara moja revival of textile industries which he had promised Kenyans. Aanze kuimplement mara moja. Na baba aanze kuimplement manifesto ya Azimio in spirit and in letter. Lakini unajua baba alituambia even if you give Ruto 100 years there is nothing he will deliver. So nimeshangaa ni wapi amefika akaona anakubaliana sasa na policies za Ruto, anakubaliana na sera za Ruto, anakubaliana na uongozi wa Ruto. Hiyo ni democratic right yake and I respect it. I totally respect his democratic right and I respect him. I'm finalizing 1 minute, Mr. Speaker. But baba, kwa sababu hii serikali ni yake sasa, ni yake, ameingia na ameingia vizuri, kwa sababu akina Mudavadi walisign shares the 30% ya Western ya Waluhya, na sijui wako na 0.0001% Wetangula na Musalia. 30% ya 52 PS ni 14 PS. 30% ya 22 CS ni ngapi? 7 CS. Lakini hizi vitu zote kwa kumaliza, my very last point, zinafanyika kwa sababu there is a threat. There is a threat called Gen Z, a new phenomenon in Kenyan politics which is a threat. Na zinafanyika kwa sababu ya mtu anaitwa Rigathi Gachagua, the truthful man, the man of God, a man who I respect so much. No, huwezi kuniambia wewe una support Ruto na unaniambia Rigathi Gachagua ni mbaya. Who is the worst, Ruto ama Gachagua? Ukitaka kujua mambo ya ukabila, wacha kutuambia Gachagua ni mkabila ati kwa sababu anaongea. Ukitaka kujua mambo ya ukabila, enda tafuta list ya PS, Principal Secretaries, na utafute list ya parastatal heads, alafu tuambie kati ya Ruto na Rigathi Gachagua who is a tribalist.
Is a real tribalist.
Rigathi Gachagua, whether you like it or not, whether you like it or not, he will be a kingmaker in 2027. Number two, whether you like it or not, Rigathi Gachagua will have the chama yake ndio itakuwa the highest number of MPs. Whether you like it or not. Take it to your bank. Enda uweka hapa Family Bank iko karibu. Whether you like it or not, Rigathi Gachagua will have the biggest say in the next government. Me, I have never been on the winning side in my political life. This is the first time I'm on the winning side. This is the first time I'm on the winning side. Nilikuwa na wenzangu ambao tulikuwa tunaimba wimbo wa Gini Wasakao 10 million strong. Saa hizi Ruto amejoin watu wa Gini Wasakao 10 million strong. Na hiyo 10 million strong haijawahi kutusaidia. Inakuanga wimbo tu. Uhuru alichukua serikali akadefect nayo, akaingia nayo opposition. Uhuru. Tukaambiwa raundi hii tuko na deep state na system, tulishinda. Ruto amechukua serikali, amedefect, ameingia nayo kwa opposition.
Na wale wenzetu wamejiunga nao ni watu waamini na wanaamini ukiwa na deep state na system you don't need to vote. My friend, let me tell you. I'm finalizing by saying, ukitaka kuelewa siasa ya Kenya vizuri, my final remark, ukitaka kuelewa siasa ya Kenya vizuri, young people, there is a lot of history that you will never get in a history classroom. I want to tell you, enda utafute kitabu inaitwa Not Yet Uhuru by Jaramogi Oginga Odinga. Enda utafute kitabu inaitwa Facing Mount Kenya by Jomo Kenyatta. Enda utafute kitabu inaitwa Freedom and After by Tom Mboya. Enda utafute kitabu inaitwa The Flames of Freedom written by Sarah Elderkin ya Raila Odinga. Enda utafute kitabu inaitwa The Enigma of Kenya Politics by Babafemi Badejo ya Raila Odinga. Enda utafute kitabu inaitwa Against All Odds by Kalonzo Musyoka. Enda utafute kitabu inaitwa Riding on a Tiger by Moody Awori. Enda utafute kitabu inaitwa yani what I'm saying, there is a lot of history for this country ambayo hutapata in any history classroom. You will not get it in any history classroom. Mkitaka kujua mengi zaidi nione private. Sawa? Na mkitaka kujua mengi sana, follow down here. Subscribe, like and share.